Katika aliyoharamisha Allah, wa antushriku billahi, na kumshirikisha Allah, wa antushriku billahi, na kumshirikisha Allah, ma, na lile ambalo au na vile ambavyo lam yunazzil bihi, hakuteremsha Allah kwa vitu hivyo sultana, hoja yoyote. Hakuna hoja yoyote kwamba hivyo vinafaa kushirikishwa. Ni akili zenu tu mmerithishana kwamba hiki chaweza kukusaidia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wakarithishana maneno ya ujinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Kuna watu wana maneno hayo, sema hata Mungu mwenyewe akasema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Atakuhalalisha lile baya anataka kulifanya. Nyinyi mwasoma Qur'ani na wengine mwahifadhi, mshaiona aya hiyo kwamba kuna aya yasema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Lakini watu wanamzulia Allah uongo ili wahalalishe yale maovu wanayotaka kuyafanya, na miongoni mwa hayo ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakaa tu hivi hivi bwana, lazima uhangaike bwana, lazima utoke bwana, kwa sababu tumeambiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Hii ni aya imetungwa na washirikina na baadhi ya Waislamu wakaibeba. Hakuna aya hiyo, hakuna, kutoka mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wake utapata aya hiyo. Lakini wasta'inu billahi wasbiru, utaziona aya kama hizo. Wa 'ala Allahi fatawakkalu, takini msaada kwa Allah na fanyeni subra, ziko aya hizo. Takini msaada kwa Allah na kwa Allah peke yake mtegemee. Waduuhu mukhlisina lahu ddin, muombeni hali kumtakasia yeye dini. Aya kama hizo ndio utaziona ndani ya Qur'an. Lakini jisaidieni kwa maana kwamba nendeni mkaroge, nendeni kwenye mizimu, nendeni kwa waganga, ndio jisaidieni na mimi nitawasaidia. Mbona wafunga mlango? Aliyetuamrisha tufunge mlango ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia angesema haramu kufunga mlango, tusingefunga milango, kwa sababu tumsikiliza yeye anayotuambia. Hatumsikiliza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usiku ukishaingia fungeni milango, anna shaytana la yaftahu baban mughlaqa, kwa sababu shetani hawezi kufungua mlango uliofungwa. Kwa hiyo tunapata maelekezo kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na si kwa kutunga tunga. Kwa hiyo hivyo wanavyofanya watu hivyo wakamshirikisha Allah na vitu vingine ni vitu visivyofaa, ni katika yaliyoharamishwa.